Familia ya mwendazake Edwin Chiloba imejawa na huzuni na majonzi baada ya kutambua mwili wake katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret. Familia sasa inaishinikiza serikali ikamilishe uchunguzi wake haraka.
31st alikuwa anasherehekea Christmas, alitupigia simu kutuwish Christmas and we were even expecting him. Alikuwa ametuambia after New Year atakuja nyumbani kwa sababu alikuwa na events, being a celebrity, you understand.
Aliumizwa sana, and I just wonder those human beings, if they were human. The Kiprotich, actually Edwin is a very good boy. He wrongs nobody. So I wonder those people, how can they dare do such inhuman thing?
Mwili wa Chiloba ulipatikana katika sanduku kando ya barabara ya Kipenyo Kaptinga huko Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu. Mwendesha bodaboda mmoja ambaye ni shahidi aliona gari ambalo halikuwa na nambari za usajili likidondosha sanduku kando ya barabara hiyo tarehe 3 mwezi huu, kisha akaripoti tukio hilo kwa maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi waliupeleka mwili huo uliokuwa umeharibika hadi chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi, ambapo ilibainika kuwa mwenda zake ni mwanaharakati wa uhanithi wa usagaji Edwin Chiloba. Polisi mjini Eldoret wamemkamata mshukiwa mkuu ambaye ni mpiga picha wa kujitegemea anayeishi Nairobi, Jacktone Odhiambo mwenye umri wa miaka 24, ambaye ni rafiki wa muda mrefu wa marehemu. Polisi pia wanawasaka washukiwa wengine wawili waliosafirisha mwili huo na kuutupa kando ya barabara ya Hurlingham Kipkaren. Uchunguzi pia ulibaini kuwa mkesha wa mwaka mpya, Chiloba na marafiki walienda katika klabu ya tamasha na walirudi walipokuwa wakiishi saa 9 jogoo la kwanza. Walipofika majirani walisikia fujo kwa muda kisha kukatulia.
During the day when there were a lot of cries and commotion, that is the time when this incident occurred. And maybe that is who resulting to the death of the deceased.
Idara ya upelelezi nchini DCI inachunguza gari lililotumika kubeba mwili huo huku wakiendelea kumhoji mshukiwa kuhusu mauaji hayo. Kwa sasa sababu za Chiloba kuuawa hazijajulikana. Katika kaunti ya Vihiga, eneo la Emuhaya, kumepatikana fuvu la kichwa la mwanaume wa umri wa miaka 50 aliyeuawa na watu wasiojulikana. Mkazi Alice Anyonje aliyekuwa shambani aliona fuvu hilo likiwa limebebwa na mbwa. Familia ya mwenda zake Alfred Esikuri aliyeuawa wiki 3 zilizopita wamejawa na ghadhabu, ila wanashukuru kuwa fuvu la kichwa chake limepatikana. Sasa wanalilia haki.
Hii kichwa vile ilikuwa imekosa kupatikana, mi sikukuwa nalala, nilikuwa na wasiwasi mtoto yangu atasikwa bila kichwa, hata kukula mimi sikuli. Na vile nimepigiwa simu, mnaitwa ng'ambo, kichwa ya mtoto imeshapatikana.
Uchunguzi umebaini kuwa fuvu hilo lilikuwa limezikwa mita chache kutoka kwa nyumba ya marehemu. Naibu kamishna wa Emuhaya Jack Masua amesema wanaendeleza msako wa wahusika.
Tutahakikisha kwamba kila kitu kuhusu hiyo kifo ya Alfred inafuatiliwa na kupata jawabu. Wananchi, ikiwa uko na jambo lolote, kuja kwa ofisi yangu ya OCPD ya DCIO utupashe habari ndio tujue ukweli wa mambo.
Number one, he must make sure he brings enough police officers in all our areas. And number two, he must equip our policemen with vehicles and other tools of work so that they may be able to give security.
Wakongwe wa jamii hiyo pia wanatarajiwa kuandaa matambiko maalum kuambatana na mila katika kuzuia kutokea tena kwa tukio kama hilo. Harriet Chimea, Runinga ya K24.